Karibuni ndugu watazamaji wetu wa kipindi chetu cha Fortunata The Family Talk Show. Tunawakaribisha mara nyingine tena kwenye kipindi chetu kizuri, kipindi ambacho kinakwenda kutuelimisha kuhusu masuala mbalimbali ya kijamii, yakiwemo masuala yanayohusiana na familia, changamoto za maisha na stori za maisha. Siku ya leo tuna kipindi chetu kizuri kizuri sana ambacho ni kipindi cha kuenjoy, kipindi cha kufurahia pamoja na watoto. Hapa tuko kwenye uwanja wa mapumziko ama parke. Ni sehemu watu wanakuja kupumzika siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili, watu wanakuja kufurahia pamoja na familia zao. Kama hivi mnavyoniona hapa, nipo na familia yangu na wengine wamekuja na familia zao. Tunaona hata wenzetu kule wa rangi nyeupe na wenyewe wakienjoy katika parke hii. Na hebu twende moja kwa moja tukaone mazingira ya huku kwetu, jinsi wenzetu walivyojipangia vizuri mazingira yao kwa ajili ya kufurahia. Ni vizuri kuwa na muda wa kupumzika pamoja na familia. Tunaona hawa ni watoto wako wanacheza, wamekuja kufurahi huku pamoja na wazazi wao. Huyu ni binti yangu Apolina, huyu ni binti yangu Apolina. Apolina, say hi to people. Hi. Kwa hiyo huyu ni binti yangu na hao wengine mama zao bado wamezunguka sehemu hii. Yote ni sehemu ya kupumzika, ya kufurahi, ya kuenjoy pamoja na familia. Kwa siku ya leo nimependa niwaoneshe mazingira ya huku. Ni mazingira mazuri. Hivi ambavyo tunaona hapa ni vyombo vya michezo vya kwenda kufurahia. Tunavyoona hapa hivi ni vyombo vya michezo vimetengenezwa kwa mtindo wa bata kama ilivyo hapa hivi.
Wanna do
Tunaona hiki ni kama vile chombo
Ah.
hiki ni chombo kizuri, mnapanda hapa mna enjoy, watoto wanapanda hapa. Nafikiri baadaye tutaweza kuburudika kidogo hapa, watoto wetu watakwenda kupanda hapa. Mnavyowaona hapa, ndio hichi kimetengenezwa kama vile mdomo wa bata. Haya yote ni mazingira mazuri ambao wenzetu waliweza kujitengenezea kwa ajili ya kufurahia maisha, kwa sababu tunaambiwa raha jipe mwenyewe, maisha yenyewe mafupi. Kwa hiyo tunaowaona hapa ni wafanyakazi wanaofanya kazi katika sehemu hii. Unakuja unalipa, mtoto analipa $10, mkubwa $15, wakiwa ni watoto wawili unawalipia $15. Wanaingia kwenye ziwa hili, wanaenjoy, wanafurahia. Ni dakika 30. Kipanda hiki ni kwa muda dakika 30. Dakika 30 zikimalizika, basi pesa zako zinakwisha. Hebu twende tukaangalie, tuzidi kuangalia mazingira ya wenzetu. Na kuomba kameramana wangu unifuate. Watazamaji wetu, kama mnavyotuona, tumeshaingia kwenye boti letu, tunataka kuanza kuenjoy pamoja na familia. Hawa ni watoto wangu. Leo ni siku ya mapumziko, tunakwenda kwenye boti tukajipe raha wenyewe.
All right, so are you going in the back? All right, so just go right through there.
Kwa hiyo tunataka kwenda, naomba twende pamoja watazamaji wetu wa kipindi chetu cha Fortunata The Family Talk Show, tunawakaribisha sana.
Josh, you getting the instructions? All right.
Leo ni siku ya Jumamosi huku kwetu Marekani, hatuendi kazini, baadhi wanakwenda na wengine hawakwendi. Ndio hivyo, nimeamua nije na watoto. Baba watoto yeye kaenda kazini, leo ni siku yake ya kutumika. Kwa hivyo twende wote pamoja kwenye boti letu tuburudike wote. Watazamaji wetu, ninawakaribisha sana, tuenjoy pamoja. Kwa hiyo tunaendelea, let's go. Leo ni siku ya kuenjoy. Leo tuko kwenye bwawa letu hapa, tunaburudika ya na watoto kama mnavyoona. Hili boti tumelilipia $45 kwa dakika 30, kwa muda dakika 30. Hi guys, we enjoying. Yote yanayosababisha hawa watu wa huku wana enjoy maisha, vyote tunavyo katika nchi zetu za Afrika. Hili ni bwawa tunaliona, hili ni bwawa. Kameramani wangu nakuhitaji kabisa, njoo uangalie, ushike kabisa picha ya huku. Hili ni bwawa nzuri ambalo watu wanakuja pia na vile vyombo vya mabata, mnakuja mnaenda hadi kule.
Tuna enjoy na familia. Kwa hiyo siku ya leo siku kabisa ya kuenjoy, siku nzuri sana, siku nzuri sana.
Yo, imagine if this fell down.
Tuna enjoy na watoto, maana tunaambiwa tunabidi tuwe na muda wa kupumzika na watoto.
Get in the water.
Tunaona kama hapa hivi ndio eneo yenyewe hili, eneo nzuri hili, sehemu nzuri ya kustarehe, pana mandhari nzuri kama jinsi tunavyoiona, mandhari nzuri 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 sana. Kila kitu Afrika kipo, lakini tunakosa ule utashi, moyo wa kufanya vitu vizuri.
Nothing. Nothing, Mom.
Viongozi wetu wanaikalia tu kula pesa wenyewe, hawataki watu wa kipato cha chini na wenyewe wanufaiki na rasilimali za nchi yao.
What if you fell down?
Kwa hiyo ndugu zanguni, leo niko ninawatembeza, tuendelee kuangalia mazingira ya huku Ulaya, maana siku ya leo ni siku ya mapumziko, siku ya Jumamosi, hatufanye kazi. Kwa hiyo tunatenga muda wa kuja kupumzika na watoto wetu, tuenjoy maisha. Ndio hivyo, kifo kinakukuta basi unaondoka, hata watoto wako wanabaki wanakukumbuka, wanasema mama yetu, baba yetu alikuwa na muda wa kuja kupumzika na sisi.
Water, water! Water! Grass! Water! Don't water!
Kadri tunavyoona eneo lote hili hadi kule kule kote, mazingira mazuri, mandhari nzuri.
Hey! Cookie!
Twende kabisa, twende huku, kameramani wangu fuatana na mimi. Tunaona yote, tunaona jinsi wao wanavyotunza mazingira, lakini wakifika Afrika wao wanatuibia miti yetu, lakini wao wanatunza mazingira.
Did. Huh? Wait, did. Right now. We did.
Naona huku hili lote eneo, hili ni eneo nzuri, eneo nzuri sana sana sana, eneo nzuri.
What? Wait, when? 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 We can go there!
Kameramani wangu fuatana na mimi kabisa, tunakwenda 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 tunakwenda. Leo ni siku ya kuenjoy, kama tunavyoona hapa. Ya, unaona mazingira mazuri yalivyo. Wenzetu wamehifadhi mazingira, hawajaribu mazingira, lakini sisi tunakalia kuharibu mazingira. Naona huku hapa pana hewa nzuri kabisa, unakaa hapa hata kama ulikuwa na mawazo unakuja unapumzika hapa na watoto.
Bro, why is it that hot?
Kama una mume unapumzika na mume wako, kama una mume unapumzika na watoto, na kama una watoto unapumzika hata wewe mwenyewe, unapumzika na marafiki zako, unajipa raha.
What is
Twende twende twende, let's go, let's go, let's go my guy. Today is a walk, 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 walk. Tunafurahi na watoto. Leo ni siku ya kuchangamka kama tunavyoona haya yote mazingira jamani. Tazameni miti, wamehifadhi miti, wamehifadhi mazingira, lakini sisi Afrika tunakaa tu kukata miti, tunakata miti ovyo. Jamani, angalieni eh? Si mnaona kabisa inapendeza kabisa hapa. Naona bwawa hili yote ni sehemu ya kupumzika.
Bro, I feel like I want to go back now.
Naona watoto wamekaa hapa wana enjoy, wanafurahia.
And I think we're lost.
Kwa hiyo siku ya leo ndugu zanguni, nilipenda sana niweze kurusha kipindi hiki ambacho ni kipindi cha familia, kwamba tunatakiwa tuwe tunatenga muda wa kupumzika na watoto wetu, tusijifanye kuwa bize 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 hadi mwisho.
No, we're not. No, we're far. We come here, then all the way right here.
Mara moja moja, siku ambayo kwenda kazini, siku ya mapumziko, unakuja una enjoy na watoto, inaleta furaha, inaleta upendo katika familia.
Go over there. Are we gonna go all around the block? Yeah. And I don't think there's another
Kwa hiyo ninawashukuru sana watazamaji wangu ambao mnaonitazama na kunisikiliza katika siku ya leo.
Oh, I think I rolled off. We're lost forever.
Naomba muendelee kushare, share, share kipindi hichi, like, comment na msikose kusubscribe kwenye kipindi chetu cha Fortunata the Family Talk Show.
We're gonna sleep here. Huh? Then how are we gonna get back? Too far. You better be gone.
Bye.